Sema jamani, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, miti naijua kwa kiwango Mungu alichonijalia. Ukipitiliza hakuna mtu mwingine yeyote leo umepiga ramli au unagawa elimu. Kwa sababu kuna maajabu mamoja katika ulimwengu, kuna watu hawaongei kama sisi tunavyoongea kwenye mitandao, wana elimu kubwa kuliko tunayoongea. Yaani kuna watu Mwenyezi Mungu kawajalia wana elimu kubwa, wanajua miti. Ukikutana naye anajua miti ajabu kuliko sisi tunayoongea kwenye mitandao na tunaonekana kwamba tunazungumza. Tena ukikutana na mtu huyo anajua miti unaweza kweli mimi sijasoma kabisa, bwana jinsi anavyojua. Lakini ukubali katika nafsi, ukizidiwa kubali kwamba hapa nimezidiwa, nasoma kwa mwenzangu anayejua. Kuna mwingine tumejaliwa sisi ufasaha wa kuongea kwa sababu tunajua hivyo, lakini kuna wengine ufasaha wa kuongea Mungu hajawa, lazima tuwaheshimu. Sasa sio kunyamaza kwao tukasema wote hawajui, hapana, si kweli, si sahihi na haipendezi kufanya hivyo sisi kama watu wa kusaidia jamii, haipendezi.
Kujipa ukuu.
Naam. Kwa hiyo tunaporudi katika mti wa mbuyu, huu mti wa mbuyu huu pia vile vile unatoa mafuta. Unatoa mafuta. Sasa mafuta yake yale, mafuta ya mbuyu ukinywa kidogo, kwa wale watu wenye matatizo yafuatayo: una matatizo ya viungo kuuma, au una matatizo ya miguu kuwaka moto, au matatizo ya viungo, sawa, una matatizo ya viungo, miguu kuwaka moto, tatizo la viungo vinauma, basi inshallah tumia mti wa mbuyu, mafuta yake. Yale mafuta pia unaweza ukachukua. Baada ya kuyachukua yale mafuta kidogo unakunywa na mengine unapakaa katika mwili wako. Hii inakusaidia kutengeneza au kuondosha tatizo la maumivu ndani ya mwili wako. Hii ni faida mojawapo ya mti huu wa mbuyu.
Sasa mahali hapo hapo kwenye mafuta, hayo mafuta wanayapataje sasa watu?
Mafuta yanapatikana, na kwa bahati nzuri mtu akihitajia katika ofisi yetu tutamfanyia mpango ili aweze kuyapata mafuta ya mbuyu. Yana mambo mengi, yana mambo mengi sana. Hata kwa baadhi ya maeneo mengine nimekuta watu wanauza kabisa, wanawauzia hata wale ambao walikuwa wana nguvu chache za kinga ya miili yao. Tunaambia tumia ubuyu, wanatumia ubuyu na wanapata faida. Kwa hiyo mbuyu ni mti wa uzima, na ndio maana katika mti wa uzima pia unazidisha hata CD4 mbuyu. Mtu ambaye anakata tamaa hata kuondoka katika ulimwengu, unapotumia mbuyu zinapanda zile. Ndio maana wazee, tutachukulia wazee wameuita mbuyu mti wa uzima miaka hiyo iliyopita, tena hata ugonjwa wetu haujaanza, lakini mpaka leo watu wanaotumia mbuyu ili kupata uzima.
Sasa mahali tunawaambiaje watu ambao labda kuna wengine hawataki hata, yani hata kukaa tu karibu na ule mti wa mbuyu, wanaogopa kabisa, hawataki. Hao unawashauri nini?
Cha kuwashauri waendelee kwanza kuto kukaa karibu, sawa sawa, kwa sababu wasiwasi ndio akili, wazee wanasema wasiwasi ndio akili.
Akili.
Ila mbuyu uliozoeleka mtaani kwenu kukaa si tatizo, lakini uwezi kukuta mbuyu uko porini, unakwenda unakaa na we mwili wako hauna kinga, mwepesi mwepesi. Saa nyingine kuna watu wameweka uchawi wao pale, ukakuletea matatizo, nakuwa si vyema sana. Ila ukijiamini una kinga, unakwenda popote tu, kwenda popote. Naam, umeelewa hapo bwana?
Nimekuelewa sana.
Una swali jingine bwana?
Swali langu jingine kwamba kuna zana pia zinaongelea kwamba mbuyu pia ni mizukule mingi inafichwa kwenye mbuyu.
Hiyo ipo. Kuna miti ambayo huwa inahifadhi vitu vibaya ikiwemo mbuyu, na pia vile vile mwembe. Huo mwembe unao ni katika miti ambayo ni hatari sana. Kwa dhana ipo hiyo. Dhana hiyo ipo.
Basi hapo kwa uelewa wangu mdogo na elimu ambayo nimepata kutoka kwako, kila mti una mazuri na una mabaya yake pia.
Ndiyo sahihi. Ila kuna miti ambayo hiyo ina mazuri tu na kitu kibaya hakisogei kwenye miti hiyo. Miongoni katika miti hiyo ni mti wa mkomamanga. Mkomamanga Kiarabu unaitwa rumani, mazuri tu. Mti wa pili, mti wa mtini. Mtini. Mti wa tatu, Mti wa mzaituni. Mti wa nne, mti wa mkunazi. Hii ni miti ambayo eti haiwezekani kwa shetani katoka na mzukule wake akaenda kufanya kituo katika mti wa mti wa mkomamanga, atajuta huyo. Au aende katika mti wa mwarobaini, mti gani huu? Mti wa mkomamanga tumesema, mti wa mkunazi. Ni hatari, ni miti ambayo inakaliwa na viumbe wale wazuri wazuri wale. Kwa hiyo kuna miti ambayo hiyo ina siri kubwa sana ambao watu wabaya hawaisogelei. Na si hiyo tu peke yake niliyohitaji hapa, kuna vijiti vingine vidogo vidogo, yani mfumo wa wachawi walivyo, kuna miti vidogo vidogo wanaiogopa sana. Kama kuna mti mmoja niliuzungumzia siku moja nitakuja kurudia, unaitwa mdatu. Mdogo dogo tu. Majini wanaogopa, wachawi wanaogopa. Mdatu unakaa kama kawaida kutambaa tambaa hivi. Kwa miti ndivyo hivyo ndugu yangu. Una swali jingine bwana?
Mimi nadhani tuendelee.
Alhamdulillah. Kwa hivyo inshallah leo nimezungumzia faida za mti wa mbuyu kwa uchache, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutazungumzia zaidi na zaidi kwa siku zingine kwa faida zinginezo, kwa sababu tumezungumzia magome na nikaja nikazungumzia na mafuta, bado mizizi, bado majani, bado kilele kule juu, inakuwaje kuwaje, unaweza ukafanya nini? Mwenyezi Mungu akitujalia tutazungumzia pia vipengele mbalimbali vya mti huo, Mwenyezi Mungu akituwezesha inshallah. Kila siku tunagundua mambo mapya katika miti mbalimbali, mingine tulishaizungumzia. Kwa tukipata kitu kipya tunakiongeza, tunapeana faida ili kila mmoja aweze kupata faida kwa namna moja ama nyingine. Naam, ila tu kwa mawasiliano ya namba zangu za simu unaweza ukanipigia kwa namba zifuatazo: 0762 66 40 94, 0762 66 40 94 au 0716 44 77 27. Kwa wale waliokuwa mbali, anza na kodi namba, maana +255 762 66494 au alama ya jumlisha 255 716 44 77 27. Na nakuletea darasa hili nikiwa katika ardhi ya nchi ya Tanzania, maeneo ya Tabata Kisiwani, katika ofisi yetu. Ijapokuwa pia tumekusudia Mwenyezi Mungu akitujalia mwezi huu wa 10 kuanzia tarehe 15 itakuwa na mwaliko maalum katika ardhi ya nchi ya Kenya. Kwa Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana, waliokuwa mbali au waliokuwa hapa hapa pia vile vile. Kabla sijatoka tutakuwa tunawasiliana maofisini kwetu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.